Tamani sana kwenye akili yako, ufahamu wako, kila kitu chako, uamini ya kwamba ni majira ambayo Mungu anataka kuzungumza na wewe na ni majira ya muhimu sana. Kwa sababu, kwa nini nayasema haya maneno kwamba ni majira ya muhimu? Kila unapopata nafasi ya kusikia neno la Mungu, ujue Mungu amekusudia jambo fulani kwenye maisha yako. Amen. Amen. Ukiona Mungu amekupa nafasi tu ya kusikiliza neno la Mungu, iwe ni kwa namna ya aina yoyote au kwa njia ya aina yoyote, Mungu huwa ana kusudi kubwa sana kwenye maisha yako. Na ujumbe nilionao unaitwa mizimu inayotawala familia. Mizimu inayotawala familia. Nataka sasa tuanze sasa kwa kujifunza. Naomba sasa unisikilize kwa umakini sana, kwa sababu kile Mungu alichokikusudia huwa hakizuiliwi na jambo la aina yoyote. Na ukiona Mungu amekupa nafasi ya kuweza kuwepo, ujue Mungu anataka akusaidie. Mizimu inayotawala familia. Jambo la kwanza, mara nyingi sana nimekuwa nikizungumza kwa habari ya chanzo cha shetani kutoka kwenye ulimwengu ule wa mbinguni na kupigwa mpaka akatupwa chini. Na nimeelezea mara nyingi sana kwamba shetani ni kiumbe wa namna gani, ambaye huyu shetani alifanikiwa aliposhuka, nilishawahi kusema alijiambaza kila mahali, yani alijitengenezea misingi kila mahali. Hebu sema misingi kila mahali. Na kila mahali sasa, hii ninaposema kila mahali, na maana kila kata, kila tarafa, kila mkoa, hata kama ukisema mimi baba, sisi kwetu shetani Geita hayupo. Nikuthibitishie shetani Geita yupo. Baba, mimi ni Wangara, Ngara shetani hayupo. Nikuthibitishie shetani wa Ngara na yeye yupo. Mimi baba ni wa Mishei. Nataka nikuthibitishie kule kule Mishei, shetani wa Mishei na yeye yupo. Ukisema mimi baba, mimi ni wa Nyamilangano, Nyamilangano kule kule shetani wa Nyamilangano na yeye yupo. Ina maana nisikilize kwa makini sana, na leo Mungu akusaidie sana kwa usikivu mzuri, na usikivu wa leo ukutoe pahala pamoja kwenda pahala pengine kwa jina la Yesu. Amen. Inaanza sasa, tunaanza kupata picha, kumbe kila mahali shetani yupo. Na shetani kitu alichofanikiwa, kila mkoa alikaa. Na bahati mbaya, licha ya kukaa kila mkoa, kila mkoa alikaa, na alifanikiwa kukaa katika kila ukoo. Alifanikiwa kukaa katika kila ukoo. Kila ukoo unaoona hapa kuna mapepo ambao kwa lugha nyingine wanaitwa mizimu, waliopewa nafasi ya kuishikilia ukoo. Na ndio maana nataka tuanze kwa kuangalia sasa. Kama unaandika, andika maana ya mizimu. Maana ya mizimu ni nguvu ya giza au mapepo yaliyopewa nafasi ndani ya ukoo au familia. Ni mapepo, unaweza kaandika ni nguvu ya giza au mapepo waliopewa nafasi ndani ya ukoo, ndani ya ukoo au familia. Ni mapepo. Hebu sema mapepo. Hebu sema mapepo. Hawa mapepo wamepewa nini jamani? Nafasi. Hebu sema nafasi. Nafasi ina maana hayakuwepo na hayakutakiwa kuwepo, ila yamepata nafasi. Na kupata kwake nafasi kuna njia nyingi sana. Ndio maana nataka tuanzie mbali. Kupata kwake nafasi, jambo la kwanza, ibada za jadi. Wangapi tumeshawahi kushiriki ibada za jadi? Mkono juu. Mmoja wapo hata mimi nishawahi kuacha. Walituambia ukienda na hela za chenchi unaziacha kaburini. Hujawahi kwenda? Hamjawahi kwenda kuzika? Kufika pale mnashangaa, ehe, Mmeshamaliza kuzika, kuna zingine zile familia mnaambiwa mnanyoa nini? Vipara. Unanyoa kipara. Ndio maana ukimwona mtu ameenda mahali afu akarudi amenyoa kipara, usishangae sana, alikuwa anatimiza ibada za nini? Za jadi. Kwa mfano Mama Yohana kuna kipindi alikuwa na nywele zake, baadaye akazikata. Alikuwa anashiriki kidogo ibada za jadi. Hizi ibada za jadi, kwa mfano mtu anakufa, mnanyoa nywele wote, mnaambiwa nyoeni vipara. Wewe ni mwendo wa vipara. Hata kama wewe ni mwanamke umesuka nywele za 70,000 inabidi unyoe nini? Kipara. Hizi ni nafasi ambazo zinakaribisha mizimu ndani ya familia. Kwa hiyo tunaanza kuona ibada za jadi, lakini vile vile agano la mababu, ili na lenyewe huwa linasababisha mizimu kuingia katika familia. Lakini jambo lingine, ushirikina. Hebu sema ushirikina. Ushirikina sio mchawi. Ushirikina ni mtu ambaye hajui kutumia dawa, ila ni mtaalamu sana wa kwenda kwa waganga. Ni mtaalamu sana wa kwenda kwa waganga. Ni mtaalamu sana wa kwenda kwa waganga. Kidogo tu ameenda. Na ndio maana kuna wengine hawana uchawi wa aina yoyote. Kuna mtu hapa wewe anakulogaga, ila anayekuloga huyo sio kwamba hata kama ni mchawi, sio mchawi, ila tu yeye ni mtaalamu sana wa kwenda kwa waganga. Anaenda kwa waganga anatuma makombola, anaenda kwa waganga anatuma mavitu fulani. Na ndio maana ni hatari sana kuoa au kuolewa na mtu asiyemwamini Yesu. Hebu sema amen. Sio kwamba tuna wivu na wewe, sio kwamba Neema Danson tuna wivu na mume wako. Hebu sema amen. Neema anaweza kaza baba au baba ana wivu na mume wangu nani Shabani au mume wangu Suleimani au mume wangu fulani fulani fulani. No. Mtu asiyekuwa na Yesu, hebu waza, mtu anapataje ujasiri wa kutokumpenda Yesu? Jamani, kwa Yesu tunaweza tukasema ni moja ya sehemu ambayo kuna raha sana. Hebu sema amen. Tunaweza tukasema ni sehemu mojawapo ambapo kuna raha sana. Lakini kuolewa na mtu ambaye hana Yesu, ambaye anashiriki ibada za jadi, kuna baadhi ya mambo usipoamua kukaza kama mtu wa Mungu huwezi kutoboa, kwa sababu kuna baadhi ya mambo huyu, kumbuka sasa, sio mganga, ni kaka tu fulani, sio mganga, ni baba tu fulani, sio mganga. Ila licha ya kuwa sio mganga, anashiriki ibada kwa namna ya ajabu. Anaposhiriki ibada, kumbuka nimesema mizimu ni mapepo waliopata nini jamani? Nafasi. Ina maana mpaka apatikane mtu anayetoa nini? Nafasi. Ina maana utakuwa ni mtu ambaye unahitaji kwanza misuli mikali sana. Unahitaji misuli mikali ili uweze kusurvive, kwa sababu mwenzio atakuwa anaingiza maagano, wewe kazi yako ni kupiga maagano. Kwa hiyo ina maana ukiolewa na mtu hana Yesu, itakuchukua muda mrefu, vita yako itakuwa ni kubwa. Kufika utafika, ila itakuwa vita yako ni kubwa sana. Na ndio maana tunataka pokea mzigo mwepesi, tafuta mtu ambaye anampenda Mungu kwa jina la Yesu. Sawa. Sasa jambo lingine, huyu ushirikina na wenyewe unaleta nafasi. Jambo lingine, damu iliyomwagika isiyo ya haki. Jambo lingine, dhambi zinazojirudia kizazi hadi kizazi. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kufanya mizimu ikapata nafasi ya kutawala ukoo. Na ndio maana kila mtu hapa kwenye ukoo wake, mwingine anaweza akawaza, mimi baba kwenye ukoo wetu, anakwambia mimi baba kwenye ukoo wetu sisi hatuna waganga, hatuna wachawi, hatuna wasoma nyota, sisi ni watu wa Mungu, tunaokoka na tunapiga majeshi. Kila mtu aliyopo hapa, jambo la kwanza, ana majina matatu. Haya majina matatu, mfano anaweza akasema mimi naitwa Neema Danson Shija, baba yake anaitwa Danson Shija Mabula. Mabula na yeye ana baba yake. Hebu sema amen. Mabula na yeye ana baba yake. Utakuta naye Mabula, Mabula Nyakusanja, mvua za masika. Yote ni majina. Unaanza kupata picha kwenye mtiririko wote huu unaouona, nyuma yake lazima apatikane kwenye ukoo aina yoyote, lazima apatikane mtu yoyote ambaye anasababisha mizimu iendelee kusurvive ndani ya familia.
Ina maana kwa lugha nyingine, kwenye ukoo hakosekani mchawi. Na ukiona kwenye ukoo wanajidhihirisha kwamba sisi ndo viboko, sisi ndo miamba, sisi ndo wale ambao tunaweza kuamua uishi au usiishi. Ukiona watu wamefikia stage ya kusema hivyo, ujue watu hawa ni hatari sana na wanahitaji wakutane na mtu hatari, ndipo ambapo wanapoweza kupigwa. Hebu sema amen. Na ndio maana Mungu ametupa sisi maarifa kiasi kwamba hata kama umempokea Yesu leo ukakutana na mtu ambaye ni hatari, ambaye anasema mimi nimetoa kafara zaidi na nina nguvu za kutosha, hakuteteleshi. Yupo Mungu ambaye anaweza akasimama kwenye wakati wowote, shida yoyote, hata kama mizimu iwe ni mikali namna gani, na umempokea Yesu leo, Yesu anabaki kuwa mwanzo na mwisho. Haleluya, anabaki kuwa mwanzo na mwisho. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe kila ukoo, hebu sema kila ukoo, kila ukoo, yani kuna mmoja, kila ukoo kuna mmoja ambaye amesimama, kila ukoo kuna mmoja ambaye kazi yake yeye ni kuhakikisha wengine hawaendi. Kuna mmoja yeye ambaye anaandaliwa na mizimu, anaandaliwa. Unaweza ukazaa mtoto, na ndio maana wewe Wasukuma kama sisi, mimi si Msukuma, hebu sema amen. Na nikukute unanijaji jaji, mimi ni Msukuma wa gete gete sio wa gete gete, wa humu humu, hebu sema amen. Sasa Wasukuma zamani, sijajua sasa hivi kwa sababu Wasukuma sasa tumeelimika sana. Zamani ukiwa ukitaka kuoa lazima unaulizia ukoo kwamba jamani, kwenye ule ukoo pakoje? Ukiona tu mtu anakwambia kwenye ule ukoo pako, unajiongeza, wanaruka uowi. Ukijitia kiburi ukaoa, kumbuka ukiolewa kwenye familia ambayo inaendekeza mizimu, unaweza ukazaa mtoto, na huyo mtoto kumbe anaandaliwa ili aje atumiwe baadaye, aidha kuilisi mizimu. Roho huwa hazifi. Kwa hiyo anaandaliwa mtu ambaye anakuja kulisi hiyo mizimu, na mtu anayelisi mizimu huwa hafi kizembe. Na ndio maana utashangaa kuna mchawi wa familia, yeye hafi. Unakakuta ni kazee kamekaa wanakwambia ukitaka kwenda kutafuta mali nenda kamuage kwanza babu. Babu anafika pale anakutemea mate, anakwambia sasa mjukuu wangu, anasema mate afu anakutemea. Mengine anatema juu, akisha kunywa anayasokota vile vile, na hajapiga mswaki, ila tuna moyo anayasokota na hajapiga mswaki, akiyatema anasema nayatema haya maji, kila atakayejaribu kukushusha wewe adondoke kama maji yanavyodondoka. Maji yanadondoka wa, alafu anakwambia mwanangu, mjukuu wangu, nenda katafute. Unatoka unaenda kutafuta, huyo mtu hafi. Sasa huyo mtu ndo mlinzi wa ukoo ambaye yeye anasimama anahakikisha yoyote anayezaliwa katika familia lazima akae kwenye mila. Yoyote anayezaliwa lazima akae mahala fulani. Na ndio maana kama umeokoka lazima jamii ijue. Hebu sema amen. Watu wanaokuzunguka pale nyumbani, sisemi kwa ubaya, ila ikitokea tunyoe nywele, mimi ni mtumishi wa Mungu, siruhusi kufanya nini? Kunyoa nywele. Na uwezo ukianza kuambia mimi ni mtumishi wa Mungu, watasema unajifanya. Wewe waambie tu ninasali. Ukiwaambia tu mimi nasali, wanasema haya basi sawa sawa. Kuna siku moja tulienda kwenye msiba, tumeenda pale, kufika pale anayetangaza ukoo anasema sasa wale ambao wanasali wakae huku. Ndugu wanajitenga, yaani hao ndugu ni wametutumka, yaani hawakubali kuendeshwa, wakasogea pembeni. Na wale ambao hawasali, ndugu zangu, tukae huku. Tunaotumia jadi. Jadi ni uganga, hebu sema amen. Eti mtu jadi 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 jadi. Mimi hilo jina silipendi. Kuna siku moja tukawa tumekaa mahali, tumeenda kwenye mkutano, mheshimiwa fulani anazungumza wataalamu wa jadi. No, sio wataalamu wa jadi, ni waganga lili kabisa. Ukisikia mtu anakuambia ni kufupisha ukali wa maneno. Ni sawa sawa ukisema mimi nasali. Ukisema unasali na maana umefanya nini? Umeokoka. Anayesali na aliyeokoka ni wale wale. Mganga wa kienyeji na mtu wa jadi ni wale wale.
Na wakala wa Lucifer ni wale wale. Usianze kusema wamenitibu tu kwa tiba za jadi. Ameniambia tu nilukeluke kichula, amenifungasha fungasha, amenichana huku huku na huku na huku na huku, ameniambia hivyo hivyo, imetosha. Mganga wa jadi. No. Ni mganga. Ukisikia tu jadi, anawaambia haya sogeni huku, na hawa ambao sio wa jadi wasogee huku, wanajigawa wale ndugu. Na hao ndugu, mwingine anasali KKT, mwingine anasali tuseme TAG, mwingine anasali sehemu fulani. Hao ndio wameweka msimamo. Undugu unaendelea kuwepo, lakini kwenye habari ya vyakula vya kichawi hatuli. Na ndio maana kwenye familia hakikisha Mungu akupe neema muokoke wengi. Hebu sema amen. Mkiokoka mkiwa wengi, mnakuwa mna sauti ya mtu mmoja. Akizungumza jambo limekuwa, akisema mtu fulani limekuwa. Na ndio maana Mungu omba, omba, mimi nakwambia omba Mungu awashushie neema ndugu zako kule kule waliko, itawadondokea neema ya wokovu. Hebu sema amen. Utashangaa tu wamepokea. Unashangaa unasali wapi? Nasali kanisa fulani liko pale linaitwa KKKM. Wewe haijalishi jina ni kubwa namna gani, wewe unachouliza unamwambia, je, hilo kanisa linatajwa Yesu? Akikwambia Yesu ndo wa kwanza, mengine yote baadaye, ujue huyo tupo katika safari naye moja. Hebu sema amen. Na hapo sasa unaweza kumtia moyo, unamwambia tusonge mbele. Ikitokea matatizo, mnakuwa jeshi la mtu mmoja. Ukiwa peke yako watakuzidi. Amen. Utakwambia huyu anayejifanya, na ndio maana unashangaa huna cha kufanya. Wanakwambia ni muda wa kwenda kusujudia kaburi. Kaburi linasujudiwa? Eti tumsujudie mtu fulani. Mnafika mnalisujudia, anaambia haya, sujudu mara tatu. Chukueni sadaka zenu, achieni kwenye kaburi. Mimi nilikuwa nakaa Kahama, sehemu moja inaitwa Nyakato. We Nyakato kwenda kanisani ilikuwa ni 500. Hebu sema amen. 500. Ilikuwa inaamka saa 11 mimi. 11 hivi. Na au 12, kuna muda mwingine hiyo 11 ilikuwa ni mwanzoni mwanzoni. Nilivyozoea nikagundua watu huwa wanaogopa. Nyakato kule kuna sehemu moja kuna makaburi mengi. Kila siku kuna njia panda moja kubwa iko Sunset kule. Ile njia panda ukienda unakuta watu wamechimba. Wamechimba, unakutana na picha za watu. Unakutana na vile vimidoli vimebumbwa bumbwa. Umesha kuviona? Kama ni cha kike wanakuwekea na maziwa, kama cha kiume kinakaa hivi tu kimdoli cha mfinyanzi. Sasa ukifika ukipekenywa pekenywa mle unakutana na jelo jelo za kutosha. Sasa mimi baada ya kujua nikaona si ndo kazi, Mungu amenipa ajira. Hebu sema amen. Amenipa ajira ya kuziokota hela za kuendea kanisani. Kwa hiyo ikawa inanilazimu napitia pale asubuhi, unaangalia unakuta watu wakiona hela njia panda wanaamua wanapishia mbali, wanaangalia na picha, wanaona hii. Mimi baada ya kuwa na Yesu nikifika nikikuta kamtu kamefungwa fungwa na kafungua, nasema ninapomfungua ndo amefunguliwa. Alafu unaangalia na sadaka waliozitoa pale, unazikusanya zote na unaenda unazitumia, na sijafa mpaka leo. Basi ningekuwa kilema, sijafa mpaka leo, na sina mpango wa kufa leo wala kesho wala kesho kutwa. Mimi sifi, hebu sema amen. Na hata kama nakufa, labda nakufa kwa mpango wa Mungu, lakini si kwa mpango wa wanadamu. Hilo sajili kichwani mwako, hakuna wa kukuua. Hata mzimu usale, jamani, huyu analuka miko. Na lazima ujue kama mimi familia yangu ilikuwa inaabudu, lazima uelewe kwamba kuna mtu anayemiliki ukoo, anayeruhusu mtu fulani apate, mtu fulani akose. Je, upo katika fungu gani? Unakaa na kaka zako matajiri, wajomba. Hebu waza hivi, kuwa na ba mdogo. Ba mdogo, unajua ba mdogo ukiisema kwa sababu ya wewe unaiona kama ba mdogo undugu ni wa mbali sana, ila ba mdogo na baba yako wamezaliwa tumbo hilo moja, wamecheza pamoja, wameanza la kwanza mpaka wamekuwa watu wazima. Ba mdogo tajiri ameshiba, ila baba ni fukara. Afu linatembea, likija linawaletea pipi tu. Ina maana mizimu inapanga Inasema bwana, kwa kichwa cha sampuli hii mpeni mali. Na ndio maana kuna mtu anachaguliwa kwenye familia ili aimiliki mizimu, anakusanya na aina za mali. Kuna watu hapa kwenye familia zenu, aidha ni shangazi, ni ana mali afu ni mganga, alafu wadogo zake kaka zake wana hali mbaya haijawahi kutokea, na hata hawazi wako wapi. Na ukikaa anasema ni kaka yangu yule pale. Hiyo ni nini? Lazima uweze kuwaza kwa nini watu wengine wanafanikiwa hawabebani. Aidha, na kuna jamii zingine zina roho mbaya. Nikwambie, kwenye familia ukiona Mungu anakuinua, tafuta aina ya watu na wewe wainue. Kwa kadiri unavyopanda juu sana kwenye ngazi, pandisha na wengine, ili wakati unashuka ukutane nao ili wakupandishe na wewe. Ndivyo inavyokuwa. Ukibaki mwenyewe, maadui watakuwa ni wengi na watakushambulia kwa namna ya ajabu. Beba watoto wako. Na ndio maana kuna baadhi ya watu akifanikiwa tu mtoto wake anamsomesha, anamsomesha, anakuwa mwanasheria ili alinde mali zake. Mtoto anakaa pale analinda mali. Anamchukua mtoto fulani kijijini, anamwambia njoo hapa na kutengeneza, anamtengeneza. Ni mtu mmoja tu, anamtengeneza, anamtengeneza, akishamtengeneza anamwambia sasa kaa hapa tulinde, tuhakikishe tunafika mahali. Mtoto yule anakaa. Mtoto yule akikaa anamfanya mtu mmoja, anamfanya mama yake kule akae na amani. Siku moja baba waga na tabia hii, baba yetu Askofu Gwajima akitembea mahali, ukiona umepata neema ya kutembelea nyumbani kwake, ama nani amekutembelea nyumbani kwako, ana tabia moja ya kutoka, yani aingie kwenye nyumba alafu isiachwe alama kwamba Askofu Gwajima alikuwepo hapa. Yeye kila anapopita lazima aache alama. Siku moja anatembea, mshirika mmoja akamwita, baba Askofu Gwajima, akamwita baba. Baba akasimama akamuuliza, unasali wapi? Kwa sababu kwa baba ni washirika wengi. Mi mwenyewe ukienda ukamuuliza mtu, ukamuuliza unajua tu maaskofu wako 32, makanisa zaidi ya 2100, tunaweza tukajuana humo ndani? Ni ngumu. Kwa hiyo ana watu wengi, anatembea huyo binti anamuita mama, anamuita baba, baba njoo. Akasalimiana naye. Baba akamuuliza swali moja, unasali kanisani? Akasema ndio nasali kanisani kwako. Ah, basi sawa. Lakini baba alichokifanya, kumbuka yeye kila anapokutana na mtu kapata naye nafasi ya kuongea, lazima aache alama ya kwamba bwana, nilishawahi kukutana na mtu fulani. Akamuuliza unakaa wapi? Akamwambia nakaa pale na watoto wangu hawa hapa, huyu mdogo, huyu mkubwa, huyu mdogo, huyu mkubwa, huyu mdogo, kajumba hako hapo, amekapanga matofali, amekaa. Yule baba akasema sasa akimpa 100,000 baada ya muda imeisha. Si ndio hivyo jamani? Watu hapa mnashikaga hela, sio kwamba amshikagi. 100,000 na ni hela. Kuna mtu anakaa kabisa 100,000 nyingi nyingi ukiwa unaisikia, lakini wewe umeshashika, iko wapi? Mwingine kuna zile tamaduni za utoto, nikipata 100,000 nimetoboa maisha yangu yote. Uongo. 100,000 sio mtaji wa kutobolea. Eti mimi 100,000 nikipata, laki hiyo moja. Zamani ukimuuliza hata Monica, ulikuwa unafanya kazi ya shilingi ngapi? 100,000. Mbona ulikuwa doni? Asikudanganye kwamba alikuwa doni, alikuwa hana majukumu. Amen. Kwa hiyo alikuwa anaweza 100,000 anachukua anaiweka, akishachukua 100,000 anatoa 20,000, 20,000 ananunua vieleni, eleni jelo. Anazivaa eleni, anachukua vipoda vya 200 300 anavipaka, anaenda kusuka 5,000. Rafiki yake rasta zipo ndani zachukuliwa zinapigwa, akibeba ile 60,000 akienda nayo nyumbani, anatoa 10,000 anampa mama, mama naye anambariki, anamwambia Monica, ubarikiwe ushangae, naye anaondoka. Lakini 100,000 sio sasa hivi mwambie 100,000, 100,000 laki mtoto tu anaimaliza shuleni mwezi wa kwanza kabisa, 100,000 anaimaliza, chakula tu kimeimaliza. Baba akawaza nimpe hela, akamwambia nipe huyu mtoto niondoke naye. Yule baba akamwambia mama, hamna shida baba. Akampa mtoto. Yule mtoto amesomeshwa shule kanisani, amekuwa mkubwa, amefanikiwa, ana nyumba yake, amerudi kwa mama yake, amemtoa kijijini.
amefanikiwa akabeba na wadogo zake, hivi angempa hela, hela zingeisha. Yaani hela zinaisha, akambeba yule mtoto akaondoka naye akamsomesha mtoto, mtoto anabeba watoto wenzake, wadogo zake, anabeba mtu fulani anaondoka naye. Hebu sema amen. Tunaanza sasa, angalia. Sijajua kwa nini nimefika mpaka huko, lakini kuna mambo ambayo nataka kwanza uanze kuyapata. Kwa nini kuna mtu anafanikiwa kwenye familia ila habebi wengine? Kwenye familia wako wakubwa watatu tu. Mimi nimekutana na mtu mmoja kwenye akaunti yake ana zaidi ya milioni 40, ila dada yake anaishi nyumba ya tope. Kwenye akaunti yake ana hela za kutosha, ana ng'ombe za kutosha, ila dada zake, kaka zake wanaishi maisha mabaya sana. Hii lazima ikupe picha kwamba kwa nini mwingine anafanikiwa kwenye familia na hatoi msaada. Kuna mwingine kwa nini Mungu anampa neema ya fedha ila kwa nini asaidii wengine? Hii inaanza kutupa picha kwamba kumbe kuna watu ambao wamepewa umiliki wa kumiliki mali ila hawaruhusiwi kuwainua wengine. Ndo kama ulivyo wewe hapa. Mimi nikikwambia kitu kimoja, hebu sema amen. Mimi kuna dokta mmoja, ili uweze kuelewa. Dokta mmoja anaitwa Dr. Ngwale. Dr. Ngwale ni mtu mmoja mkubwa sana, na ni mtu ambaye kwa kipindi cha enzi za Magufuli alikuwa anatembea naye. Kama mzamisi mfuatiliaji atakuwa anaelewa. Kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Ngwale. Dr. Ngwale. Dr. Ngwale mimi namjua hivi, ila ni mtu mkubwa sana, ila huku chini kuna wakina Ngwale wengi hawawezi wakafanikiwa kwa namna yoyote ile. Hebu sema amen. Lazima uelewe kwamba kumbe na mizimu na yenyewe huwa ina kawaida ya kuchagua mtu fulani aende, mtu fulani asifanye nini? Asiende. Kwa hiyo kuna mtu anapewa tu ule umiliki au anapewa ule uwezo wa kuweza uwezo wa kumiliki mizimu na mali za familia na kuamua nani apate. Na dalili ya kwamba kuna mizimu inatawala familia. Dalili ya kwanza, ndoto za kujirudia rudia, upo kijijini au makaburini au kupewa chakula na watu wa nyumbani mwenu. Dalili za kwamba mizimu inatawala familia, ndoto za kujirudia, za kurudia, upo kijijini, mara makaburini ya nyumbani kule kule kijijini, kupewa chakula na watu wa nyumbani. Unaota babu anakuja anakupa chakula, mtu fulani anakuja anakupa chakula. Ndoto za kujirudia, unaanza kuona kumbe mtu akishakuwa na hii mizimu sasa ndo anaamua upate usipate. Kila mtu hapa ninavyosema, kuna mizimu ipo mahali ambayo inahakikisha wewe huendi mahali ambapo Mungu anataka. Yaani kazi yake yenyewe ni kupambana kuhakikisha watoto wako hawafanikiwi, na ndio maana tunahitaji mkono wa Mungu pekee ili tupenye kwa jina la Yesu. Hey, leo tutawasukuma. Hebu sema na wasukuma. Hebu sema na wasukuma. Ile neno unavyosema na wasukuma, hauwasukumi wewe peke yako, unawatengenezea upenyo mpaka watoto wako. Wewe unajiuliza, watoto wa kwako hawakujengei nyumba, ila wana uwezo wa kujenga, ila baba watoto hao hao, wewe unaanza kujirudia kwangu mimi, hivi mama yetu tulishawahi kumjengea nyumba? Unakuja kuona hapana. Hivi mama yangu na yeye wako wangapi? Wako 9. Bibi yetu walishawahi kumjengea nyumba? Hapana. Unaanza kuwaza kuna kitu gani? Ukitumia nguvu za kimwili, akili na ushauri, hakuna unachokitibu. Lazima jambo la kwanza uzame kwenye ulimwengu wa roho. Na ukizama kwenye ulimwengu wa roho, unaongea lugha ambayo unaweza ukasemana nao na wao wakasikia. Baadaye unashangaa upenyo unaanza kupatikana. Unashangaa mtoto wako anapata kazi. Unashangaa mtoto wako anainuliwa. Unashangaa wewe mwenyewe unaanza kubadilika. Unashangaa mapato yanaanza kuongezeka. Unashangaa akili inaanza kuja tofauti. Ujue tayari umeanza kupenya kwa jina la Yesu. Ukiona tu hivyo lazima ujue kwamba tayari nimeanza kupenya. Ukiona watoto wanaanza kupata wafadhali, jua tayari nimeanza kupenya. Ukiona hata wewe mapato yanaanza kubadilika taratibu taratibu, ujue tayari nimeanza kupenya.
Leo tutatamka upenyo wa namna ya ajabu sana ambao utakufanya udumu ndani ya Kristo na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Na leo nakuhamisha kwenye ukoo ambao kwa namna ya rohoni na kuhamisha na kupeleka kwenye ukoo wa Ibrahimu kwa jina la Yesu, ukoo wenye baraka, ukoo wenye mema, na mema ya kupate mwanangu kwa jina la Yesu. Hebu sema napokea. Hebu sema napokea kwa damu ya Yesu. Sasa unaanza kuota niko kijijini, ndoto za kijijini, mtoto wako unamwona yupo kijijini. Hii sio nzuri. Unaanza kuona mara kijijini, mara unamuona mtoto wako analelewa na bibi yake, bibi alishakufa. Umekaa unashangaa mtoto analelewa na bibi, mtoto analelewa na bibi, bibi hayupo, babu hayupo, ila watoto unashangaa mtoto anacheza na watu waliokufa, anawalea, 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 mpaka unaanza kujiuliza kwa nini. Lazima uelewe hapa nyuma yake pana mizimu. Jambo lingine, kusikia sauti za mababu au kuitwa kwa jina ukiwa usingizini. Mwantum, Neema Dawson, naam. Neema Dawson, ha. Nani nani Mwantum, ha. Dalili ya kuwa na mizimu, chuki isiyoeleweka dhidi ya kanisa au maombi. Ukisikia maombi ni watu wa hivyo. Yaani ukisikia tu rabababa, lione hilo limeanza. Kila mtu wa familia akiona wokovu anaona ni kitu kigumu sana, ujue mnatawaliwa na mizimu. Hebu sema amen. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Kutoka sasa, sura ya 20 na mstari wa 5. Vile vile fungua kitabu cha Hesabu 14 na mstari wa 18. Rakapasutu shandarababakaparababasutu shandarababa. Nimesema kitabu cha Kutoka, ndio, si ndio hivyo? Kitabu cha Kutoka ngapi? Kutoka mstari wa 5. Inasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Anawapatiliza maovu ya baba zao kizazi cha 3 mpaka cha 4. Naomba tuangalie tena kwenye kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 18. Hesabu 14 mstari wa 10 na ngapi? 18. Bwana ni mpole, ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye humfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote ile, mwenye huwapatiliza wana uovu wa baba zao katika kizazi cha 3 na kizazi cha 4. Hebu sema kizazi cha 3 na kizazi cha ngapi jamani? Cha 4. Unaona Mungu alivyo. Kuna mwingine anasema hivi, ukishaokoka unakuwa kiumbe kipya. Ukisikia mtu anakuambia hilo andiko lililotolewa hapo linazungumzia ukishaokoka kwanza mambo haya ya mizimu, ile neno tu kuokoka ni kiumbe kipya. Anachokiongea ni cha kweli, lakini kumbuka, unapokuwa umeokoka, unaposema nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unaikomboa roho yako kutoka kwenye shimo la moto ambalo Mungu anakuwa amefanya nini? Ameliandaa kwa wale wasio haki. Unaposema nimempokea Yesu kwa Kristo Bwana Mwokozi, unahama, unaingia kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Ukishaingia huku, ni jukumu lako sasa kukataa zile tabia za familia. Mfano, kuna kitu kinaitwa roho za mitaala. Ukiangalia kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Hebu sema Daudi. Daudi ni mtu ambaye, angalia Daudi. Daudi kwanza mwenyewe hata kupatikana kwake, ukianza kufuatilia historia utakuja kugundua siko kule kuliko kuwa kuna Njia iliyompendeza Mungu. Lakini huyu Daudi kipindi mpaka Mungu anamtafuta ni mtoto kwanza aliyekuwa ametengwa, amehifadhiwa mbali, amewekwa anachunga kondoo kule, yuko mapolini. Unajua wale watu wachungaji wanaelewa, anashinda polini na ni mtoto mdogo. Mungu akamchagua akiwa kule kule kwenye familia ile ile. Baba yake anaambiwa, Daudi, hebu niletee wana wako hapa ili niwapake mafuta, Mungu amenituma. Eti kila akimimina mafuta kwa watoto wengine, mafuta yanakataa. Alafu watoto wale wengine ni wanajeshi, ila mafuta yanakataa. Kila akimimina mafuta, mafuta yanakataa. Mungu akamwambia kuna mwingine ndo anakuja, anatokea Daudi. Daudi muda huo ni mtoto, hebu sema mtoto. Anakuja Daudi, ile Daudi anafika, mafuta yakachangamka, akapakwa mafuta. Kufupisha visa vyake vimeenda. Baada ya muda huyo huyo Daudi akaja kuwa mfalme. Daudi amekuwa mfalme. Daudi huyo amekuwa mfalme. Mambo mengine anashindana, anapigana na vita, kila vita anayoenda Daudi anashinda, anapigana anashinda, anapigana anashinda. Mikono yake Daudi ilimwaga damu nyingi sana, kiasi kwamba Daudi alipotaka kumjengea Mungu hekalu, Mungu akamwambia wewe hupaswi kufanya nini? Kunijengea, watajenga mtoto wako. Amen. Atajenga mtoto wako. Lakini huyu Daudi alikuja kudondoka alipokuwa na mke wake. Siku moja yupo mahali akaona mke wa mfanyakazi wake, yani mlinzi wake, akamtamani. Alipomtamani Daudi, kumbuka ni mtu anayempenda Mungu, lakini akafanya visa vyake, akamchukua yule baba ambaye ndo mke wake, akamtuma vitani. Alafu akamwambia yule kiongozi wa kikosi, hakikisheni huyu baba mwenye huyu mke mnamuweka mbele ili afe, ili mimi nichukue mke. Baadaye akachukua mke. Kumbuka sasa anaongeza mke wangapi jamani? Wa pili. Ndo huyo baadaye anamaliza mwendo, anakuja mwanaye anaitwa Suleiman. Suleiman anavaliwa na roho ya baba yake. Yeye hakuwa na wanawake wawili, ni zaidi ya wanawake 1000. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Yeye ni funga kazi na hakuna mtu anayeweza akachumbia kama Suleiman, hayupo jamaa. Yani leo hapa alioa kila mahali, yani anachumbia hapa, anachumbia hapa, anachumbia pale, anachumbia pale, anachumbia pale, anachumbia pale, anachumbia pale, lakini roho hii ilitoka kule. Lakini angalia, kumbe Mungu mwenyewe, Mungu akamruhusu Suleiman aijenge nyumba ya Mungu, ila baba yake anaambiwa haujengi kwa sababu damu, mikono yako imemwaga damu. Ina maana kuna koo ambazo zinaweza zikamwaga damu kwa namna ambayo Mungu akapata hasira juu ya huo ukoo, Mungu akapata ghadhabu juu ya huo ukoo, na baadaye Mungu anaanza kuufuta. Mungu ana njia nyingi. Ukiwa mchungaji na ni muovu, Mungu anakuondoa kwa namna ambayo hawezi akakuaibisha na nyumba yake ikaaibika. Ndio maana unaweza kushangaa ni mchungaji ila ni muovu. Mungu anachoamua anakupa ugonjwa ambao utakao kuondoa kimya kimya, kwa sababu anachowaza, kwa mfano, unawaza, unawadanganya watu, unadanganya watu, unadanganya watu, unadanganya watu, baadaye ule uovu na watu kwenye ule ule uongo uongo, Mungu anaamua kuanza kuponya watu. Ule ule uongo uongo, Mungu anaponya, Mungu anaponya. Baadaye akichoka anakuwekea ugonjwa, akisha kuwekea ugonjwa anakuua, anakuua, anaondoka na wewe. Na akishaondoka na wewe anasababisha sasa mtu aliye sahihi akae mtu sahihi na wakati sahihi. Sijui tunaanza kuelewana kwamba kumbe Mungu huwa anapata ghadhabu, na ndio maana kuna koo zingine Mungu anaamua kuzifuta. Zamani kulikuwa kuna koo moja unasikia hapa hata Uloa, unasikia koo hiyo ilikuwa ni hatari, ina waganga wa kutosha, ni hatari, yaani ukitajua jina ambako unatetemeka hivi. Ila Mungu alivyoanza kufuta, futa hapa, futa hapa, futa hapa, ua hapa, ua hapa, ua bosi wao, wote wanatawanyika. Ina maana Mungu anaona uovu huu unataka kuzidi. Mungu akiona uovu umezidi huwa anapitisha upanga kimya kimya. Ndivyo leo atakavyopitisha upanga kimya kimya mbele ya adui zako wanaokupiga kwa siri kwa jina la Yesu. Walio ndani ya familia, Bwana atapitisha upanga, watakatwa kwa siri kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu sema amen. Kupe kisa kimoja.
Jana kati ibada inaendelea, mimi nina dada yangu mmoja ni mchungaji. Sisi tuna bahati hiyo, dada mmoja mchungaji, dada yangu mchungaji anachunga kanisa moja lipo Geita, na eti lipo Geita, lipo Iringa mjini. Kanisa lina watu wengi wengi kama 40 hivi, liko mjini. Amechunga, amelijenga, limefika kubwa, amelimaliza zuri kabisa. Jana sasa kama siku tatu hivi nyuma zimepita, akaniambia, mdogo wangu mchungaji, niombee, ninasikia msukumo wa watu kutubu. Nikamwambia, unasikia msukumo wa watu kutubu? Akanieleza na mimi nikawa bize, nikamwambia basi dada, nitakutafuta, niko bize kidogo, endelea, msikilize Mungu anasema nini. Ah, sawa. Akaendelea, anaendelea, anaendelea, anaendelea. Jana Jumapili akafika ibadani, akaanza kuhubiri hiko kitu ambacho Mungu anamwambia, na amehubiri, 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 amemaliza kuhubiri ujumbe huo, alafu akaenda kutrain viongozi. Akafika pale kule, yeye wanamuita Pastor Ngwale, akahubiri, ametrain viongozi, amemaliza. Alipoenda kukaa kwenye kiti na kuja kupewa simu, napigiwa simu, naambiwa dada yako amefariki. Unaanza kujiuliza kile kitu alichokuwa anakisema yani ninachosema ni jana, sisi tunaelewana, yani ni jana ametoka kuhubiri hivyo, amefanya hivyo, amefanya hivyo, amemaliza, ameenda amekaa. Kukaa, Mungu akamchukua. Hebu sema amen. Kuna kitu ambacho nataka nikufundishe. Mungu akitaka kufanya jambo kwenye ukoo na kuna mtu wa Mungu, sauti huwa inasikika. Sisi tunaelewana? Mungu huwa anakwambia, na ndio maana kuna watu hapa misiba hata ikitaka kutokea, Mungu anakwambia mwanangu Steve, kuna kitu kinatokea. Ina maana Mungu alikuwa anamwambia muda umefika, Pastor Ngwale, muda umefika, lazima urudi, lazima urudi. Na anasema nilihubiri, nimehubiri, nimesababisha watu wengi wameokoka, nimetembea mpaka kwenye mabasi, nimemaliza kazi yangu. Yaani wiki hiyo ametembea mpaka kwenye mabasi, anapanda magari ya saa 11 anahubiri, anasema jamani, tubuni, ufalme wa Mungu unakuja. Kumbe anavyoambia tubuni, tubuni, na Mungu anamwambia mwanangu, muda umeisha. Sisi tunaelewana? Kabla yani kitu mtu unayemtumikia Mungu, zikifika nyakati za mwisho unazijua, utasikia tu msukumo ndani. Na ndio maana hata tukio lolote baya likitaka kutokea, Mungu anakupa msukumo. Hebu sema amen. Mungu anakupa nini? Msukumo. Anakwambia mwanangu, kinakaribia kutokea. Ndio maana tunapaswa kusikiliza kile kitu ambacho Mungu amekivuvia ndani yetu. Sikiliza moyo wako. Kuna gari unataka kulipanda, hakikisha roho yako imeridhia, usilazimishe. Hebu sema amen. Usilazimishe. Sisi tulikuwa na Steve, tulikuwa na kina Edina juu. Siku moja tunaenda Kahama. Tunaenda Kahama, tumekaa pale. Siku hiyo watu wanapishana pishana. Tunamsubiria Verediana, Verediana, gari la kwanza limeondoka. Mara Monica na yeye huyo amekuja kuchelewa, tukamwacha. Amosi na yeye tunataka tumpitie, akaja kwa kuchelewa. Lile gari tulilokuwa tumelitime, lile gari tulikuwa tunataka tulipande, hilo hilo ndio lililopata ajali. Hebu sema amen. Ina maana Mungu akaamua bana huyu kwingine, bana huyu kwingine, chelewa hapa, chele. Kila kitu kina makusudi ya Mungu. Sikiliza moyo unasema nini, kile unachokisema kifate vile vile kwa jina la Yesu, wala hata usiogope. Usiwaze mtu anasema tunamshauri sana ila asikii. Moyoni mwako ukiwa usikii au usikii ile shauku, usikii ile amani, nyamaza. Mtu anaweza kawaza tunamshauri sana, tunamwambia afanye hivi. Wewe moyoni mwako unasikiaje? Kile unachokisikia ndicho ambacho kitakachokuwa mwanangu. Kile unachokihisi ndicho ambacho kitakachokuwa. Unataka kupanda gari, moyo wako unakwambia mwanangu, liache hili gari, liache. Unasikia unataka kwenda shambani, unasikia Bwana omba, pita kwanza kanisani, tembea hata dakika 2, sikiliza huo moyo, njoo nywani mwa Bwana, hata kama hakuna watu, hata kama ukakutana vitu vya ajabu njiani, wewe unakuja tu asubuhi unatembea zako raba kapa kwenye nyumba ya Bwana. Ukimaliza unakusanya nani zako, Unaenda, Mungu anakuwa amekwambia bwana, nenda kwenye nyumba ya Bwana. Ukienda pale piga, ukipiga unatengua kitu fulani. Tuwe wepesi wa kusikia sauti ya neno la Mungu ndani yetu. Na kuombea mwanangu, Mungu akupe moyo uliopondeka ambao unaweza ukamsikia Mungu wakati wowote kwa jina la Yesu. Na kila unaposikia sauti ya Mungu, na iombea iwe ikawe na matunda kwa damu ya Yesu, ikawe na matunda kwa damu ya Yesu, ikawe na matunda kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Ina maana sasa kumbe Mungu anakwambia, na ninavyoongea hapa rohoni mwako Mungu anakushuhudia, anakwambia sasa unasikia ulichokisikia ndicho kilichotokea, na anakwambia kabisa, anakwambia bwana, pale ndo kuna mzigo. Kuna mtu hapa ninavyoongea tayari umeshajua mwenye mzigo ambaye anatakiwa kushambuliwa sasa hivi ni nani. Amen. Ukienda tafuta kona yako sasa, unaanza raba kapa, natembea mpaka kama ni Lusota, tembea mpaka Lusota, kama ni Kigoma, tembea mpaka Kigoma, kama ni Nata, tembea mpaka Nata. Unaanza natembea Nata, unatafuta kona yako, mtu asikusikie. Hebu sema amen. Unaanza nashambulia kwenye ulimwengu wa roho, yule anayemiliki mizimu, anayewafanya watoto wangu wasisome. Mtoto kuta kusoma anadai anafaa kuwa mganga, mtu asiyesoma. Hebu sema amen. Mtoto hataki kusoma, soma sitaki, soma sitaki, anaandaliwa. Mimi nakwambia, hebu sema amen. Mimi nikupe kisa cha ukweli hiki hapa, nikwambie. Mimi kuna watu wanawaza baba amelelewa au amezaliwa kijijini. Mimi nimezaliwa mjini. Hebu sema amen. Mahali nilipokulia mimi, stendi tuseme ya mabasi ya kwenda mikoani ambayo magari yanalalia pale pale, mnatembea, mimi naenda ya mguu. Amen. Kwa hiyo kipindi nakuwa mji umeshachangamka. Yaani nakuwa unakuta watu wanavuta bangi. Kijijini kuvuta bangi ni ngumu. Unakuta watu wanavuta bangi, oya oya oya. Kwa hiyo mimi ndo nakuwa kwenye huo umri. Nakuwa baadaye wananiambia nilipo nikatama ni hapo ni nyumbani watu wananiita kamchungaji. Kamchungaji. Muda huo nipo kadogo, nimenunuliwa buti moja. Mshawahi kununuliwa hayo mabuti? Unanunuliwa buti ambalo haliishi. Amen. Nimenunuliwa buti hilo, unatembea, ukirudi nyumbani mchungaji unakasirika. Unarudi unachukua chakula, unatamani, unaambiwa haya nenda sokoni. Mkaemee. Unaenda kuemea sokoni, unapita unaona wenzio wanacheza mpira. Unafurahia. Nikasema hebu ngoja na mimi niwe naenda kucheza mpira na hawa. Ilikuwa zamani sana, si darasa la 5. Naenda kucheza mpira na hawa. Nikaanza kucheza mpira. Muda huo mtoto akili huwezi kumwambia chochote. Ikishaingia akili ya mpira, ikishaingia akili ya kulala kwa majirani, humwambii kitu, anatamani hata asingezaliwa kwenye. Kuna mwingine anakaa mimi sitamani naambia Mungu sasa, na muda huo unadanganywa, unaambia Bwana ulishushiwa kwenye boksi, walikuleta wewe kwenye boksi la ndege. Unawaza yani nisingenunuliwa hapa, ningenunuliwa kwa jirani pale. Ningenunuliwa pale kwa jirani. Muda huo na mtu akija muda huo akiniambia shuleni sisikii, shuleni sisikii, ila ikifika muda wa ibada naenda mpaka kwenye mikutano, hata kama wakiwa wanacheza mpira nilikuwa nawaacha, naenda kwenye mikutano nasikiliza, nasikiliza. Unakuta mtumishi wa Mungu anasema namuona pa mtumishi wa Mungu hey, naanza kuona. Baadaye muda huo shule nakataa, naambia bwana mimi hamna. Unataka kuwa nani? Mchungaji. Wanaambia mchungaji asiyesoma. Unaanza kuwaza ila kweli eti unataka kuwa nani? Wala mchungaji, mchungaji ambaye hajasoma. Nikawa natoka kule kwetu kuna kitu kinaitwa miekia, unaenda unahubiria miekia, naanza kuhubiri. Kuna migomba unaihubiria migomba, ndo watu unaanza ni mdogo, haleluya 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 haleluya. Kwa hiyo wanakuja wananichungulia, walivyoniona hawakulitibu hilo tatizo kwa saikolojia, ni kwenda kwa mchungaji. Hebu sema amen. Mchungaji alivyoniwekea mkono tu pa, nina kiu iliyo nzuri, lakini sitamani kupita njia nyingine. Aliponiwekea tu, Kiu ya kusoma ikaingia, kiu ya marafiki nikabadilisha, nikawa mimi maisha yangu ni kanisani, shuleni, kanisani, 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 shuleni. Na mpaka leo mimi maisha yangu ni hivyo. Amen. Maisha yangu mimi kanisani, nyumbani, kazini, ndio maisha yangu haya. Kanisani, nyumbani, kazini. Na wewe maisha yako si ndio hivyo au ni tofauti? Kuna mwingine kanisani, nyumbani kwa mganga, kanisani, nyumbani kwa mganga, kanisani, nyumbani kwa mganga. Mwingine unatakiwa Mungu akubariki kiasi kwamba ni kijana, kanisani, nyumbani, kazini, kanisani, nyumbani, kazini, kanisani, nyumbani, kazini, kanisani, nyumbani, kanisani, ndoa, kazini, nyumbani, kanisani. Hayo ndo maisha. Hebu sema amen. Yaani kanisani, kanisani, sisi tumeelewana. Kanisani, kanisani, nyumbani, nyumbani, kazini, kanisani, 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 nyumbani, kazini, kanisani, kanisani. Mungu anakubariki, umri umekuwa, kanisani, ndoa, nyumbani, kanisani, watoto, kanisani, nyumbani, kanisani, ndoa, watoto, kanisani. Hayo ndo maisha. Amen. Usio ile kanisani, nyumbani, mganga, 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 kanisani. No. Alivyoniwekea mkono, kiu ya kusoma ikaingia. Nilichoambiwa, nikaambiwa unapenda kusafiri wapi? Mchungaji yule unapenda kusafiri wapi? Nikamwambia da, muda huo da ndo magari ya da ukiwa yanapita unayaona. Mnashangaa kina shangazi ndo wanakuja. Mnajiuliza wametokea da hao. Mnawaangalia, mnawatamani, wanakuja wamekuwa weupe, wamebeba vile vinini? Wamekuwa weupe, wamebeba vimikate vile vya zamani, vikija mnaviona vya maana kweli, mnaviangalia. Akaniambia unapenda, akaniwekea mkono, kiu ya kiungu ikaingia ndani yangu. Mtu akiniuliza, tangu nipo darasa la 7 nikaanza kutangaza, mimi siolei nyumbani hata itakavyokuwa itakuwaje. Siolei nikiwa nyumbani. Kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, kwenye mikutano, shuleni, nikahamia Kahama, Kahama, nikatoka tena nikahamia Dar, lakini ni maisha yangu yale yale. Mungu habadiliki jamani. Hata kama mwanangu umehamia Kagongwa, kanisani, kazini, nyumbani, ndiyo yawe maisha yako mwanangu. Amen. Hata kama wewe umehamia Kahama, hata kama wewe umehamia Ushetu, hata kama wewe umehamia Ngirimba, hata kama umehamia Mwakagobo, sijajua Mwakagobo utahamia kufanya nini. Hata kama umehamia Mwakagobo, hata kama umehamia Kasheshe, maisha yako yawe kanisani, kazini, nyumbani. Binti, kanisani, kazini, nyumbani. Ema, kanisani, kazini, nyumbani. Ukifanikiwa umepenya. Ni slogan ngumu kwa sababu kuna muda unatembea bai na kuita njoo ingie baa itarajwa mara moja. Wewe unatakiwa ukumbuke maisha yako kanisani, kazini, nyumbani. Ukiifuata hiyo reli, ukimwi unatokea wapi? Ukiifuata hiyo reli magonjwa yale ya zinaa yanakupatia wapi? Wachumba waliopinda pinda wanakuja I love you, liko hivi, wanatokea wapi? Ukiyafanya maisha yako kazini, jitengenezee hayo maisha. Hebu sema amen. Siku moja nimemwona mama Yohana ajaja kanisani. Kale kayoha kanakuja kucheza, ila neno la Mungu linaingiaga ndani hivyo hivyo. Hebu sema amen. Kametangulia mbele, yule mama amekapiga kipara chake. Ana kawaida hiyo. Amekapiga kipara ka kwanza, amekapiga kapili kipara, katatu kipara. Wana kale kadogo kao ka Joshua. Wanapeana zamu ya kumbeba mdogo wao. Vinatangulia vinaenda kanisani, vimeshikana hivi. Akipanda mwenzio kwenye mti vinamsubiri. Yule Joshua yule mkubwa nani? Loi. Anaenda anapanda, wanamsubiri. Wewe Loi! Na ule ule muda wa kanisani vinafika, vinakuja. Huyu mtoto umeshamtengenezea mazingira. Nyumbani, kanisani. Kanisani, nyumbani. Uchawi ataujulia wapi? Uganga anaujulia wapi? Mtoto, kuna misemo inasema ya wahenga. Wahenga si ndio akina Mzee Hamisi? Mtoto samaki mkunja angali, ukitaka kumkunja ameshakomaa hakunjiki, atavunjika pap.
Ndio ile unaanza mwanangu amekuwa jambazi, kwa sababu haukumtengenezea mazingira yaliyo mazuri. Siku moja mimi nimekaa na mtu, mke wake kamshikia kisu, tuko Kahama. Mke wake kamshikia kisu akamkimbiza mume wake. Aka sasa nimeweza kuhubiri, anakuja na hema. Mchungaji, nimeshikiwa kisu. Nikamwambia sasa kwa nini msikae baraza? Mkaa mkaongea. Akasema mchungaji, mimi sijutii. Nikamwambia kwa nini hujutii? Anasema kipindi mimi nakaribia kuoa, ninachumbia, Mungu aliniambia huyu mke unayeenda siye mke sahihi. Ila sasa na Mungu akamuonesha mke aliye sahihi yule pale. Alafu yeye ameshamwambia yule binti na zimebaki siku 5 za kwenda kulipa mahari. Akasema watanionaje? Watanionaje? Watakuonaje? Mpaka leo tunaangaliaga watu wanakuonaje. Ndugu zangu, ni usikae ukaangalia watu watakuonaje. Mungu anachosema na wewe ndicho ambacho unachopaswa kukifuata. Mungu akisema kwa habari ya wanao ndicho ambacho unachopaswa kukifuata. Usiseme mimi jamii itanionaje? Mimi nimeokoka na wanangu wameokoka. Wewe umeokoka mahali sahihi, mwenzio anasali kwenye dini mara swele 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 swele. Wewe hakikisha wanao unapambana mpaka hawaendi swele swele swele. Amen. Ili hawa watoto wakae kwenye njia iliyo sahihi, ili waanze kushindana na hizo nguvu za giza. Ndugu zanguni, usipomlea mtoto kwenye njia iliyokaa sawa, kuna watu watakulelea, kuna mizimu itakulelea, itamwandaa, itamwambia pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Lazima utengeneze mtoto anaeleleka. Ukiona mtoto wako hawezi kukaa mahala pamoja kwa kutulia, tatizo. Hebu sema tatizo. Tatizo hili linaanzia kwa nani? Kwako. Kwa sababu kuna muda wewe haupo. Mtoto wako atakaa na nani? Mtoto wako anatukana kila mtu. Kidogo tu wewe nitakupiga, nitakuokotea mawe. Kanaanza kusala, kanataka mpige mtu. Kuna hawa watoto unaweza ukapambana nao kimwili, ila kumbe kuna roho zilizotumwa ili ziwafanye ili wawe dhaifu. Hizi lazima tushughulike nazo. Hebu sema amen. Lazima tufanye nini? Tushughulike nazo. Una mtu nyumbani kwenu ni mganga, ukianza kupiga piga kweli kweli, unakamata kwa damu ya Yesu. Kuna mwingine, mizimu mingine inaweza mama alizaa mtoto huyo ambaye ndo wewe, na wewe una mtoto huyo, na huyo mtoto ambaye ndo wewe. Sasa hapa si tuko wengi, kwamba mama alizaa mtoto huyo ambaye ndo wewe, na wewe umezaa mtoto huyo ambaye ndo wewe. Lazima ukae uwaze, hivi kwa nini kwetu sisi wanazaa mmoja mmoja? Kuna nini? Ina maana wamegundua kwenye lile tumbo watatoka watu waliobarikiwa. Shetani anachofanya, anashindana nao, anahakikisha hawaendi, hawahakikisha. Na ndio maana hata kama shetani alikuweza mwanzoni, kuna mtu mmoja akaniambia, baba, ningeijua neema ya ufufuo na uzima. Eti anatoka kujifungua mahali, eti mama mmoja anachukua lile beseni, si mnajua ile mabeseni wakishajifungulia, eti wifi yake anachukua mabeseni yale maji anaondoka nayo, akaweka kwenye ndoo ndwi, boda boda ndwi, ikaondoka. Anabaki jamani, anasema alikaa mpaka leo akaishia mtoto yule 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 yule, hapo hajui cha kutuma moto. Anasema baba, ningepata neema hii mapema, wangenikoma. Hata hivyo mwanangu, umeipata bado mapema, wakukome vile vile. Tuma moto, hebu sema na tuma moto, yani vile vile, yani vile vile, bado mechi bado haijaisha. Hebu sema amen. Mechi bado haijafanya nini? Haijaisha. Mwingine mechi imeisha. Mama Yohana, mechi haijaisha. Neema Dawson, mechi haijaisha. Bibi mamayo, mechi haijaisha. Yaani mama, unatakiwa ukikaa sasa, kama una mtoto, ombea sasa mtoto wako, kamata akili moja moja. Mtoto anayekuja kichwani nani? Unaangalia msumbufu msumbufu sana, anayeandaliwa Anasakamwa na madeni, anasakamwa na mabaraa, anasakamwa, anataka kupigwa mawe. Unaanza kwenye ulimwengu wa roho, unakamata kwa mamlaka jina la Yesu, namwombea. Unapiga siku zako Roho Mtakatifu anaweza kuvuvia, unapiga hata tatu. Ukimaliza zile tatu, alafu unamwambia Bwana nimekukabidhi. Ukishasema Bwana nimekukabidhi, Bwana anahakikisha afya yake, Bwana anahakikisha anakuwa mzima, na bado anaweza akaendelea kuiba au anaweza kuendelea kuoa wanawake wengi, ila Mungu anachoangalia ni neno ambalo ulilolisema. Lile neno lake, neno la Mungu huwa halibadiliki. Neno la Mungu huwa halinaga kona kona. Na siku moja mzee Hamisi alisimama kuhubiri akasema neno la Mungu huwa liko kama rula. Amen. Ila wanadamu ndo tuna Sasa usilipatie mashaka, ila ukishalituma tu, ukiona umeomba, hebu lichukua hilo neno la mzee Hamisi. Mungu ni kama rula, wanadamu ndo tume. Na shetani anachokifanya anakutilisha mashaka. Ona, mbona umeomba hujapata? Hey, wewe unatakiwa umuulize. Na ndio maana lazima usiwe na mashaka moyoni mwako. Amen. Anaweza akakuuliza shetani ni mjinga, anaweza akakwambia umeomba kipi ulichopata? Umefunga kipi ulichopata? Pale utakapoanza kusema ndicho kitakachokuwa. Wewe ukisikia mtu Mungu anakwambia umepona, toka na hilo neno nimepona. Shetani atakuja usiku atakwambia hujapona, unamwambia nimepona. Akwambia hujapona, unamwambia wewe umeona wapi? Kwa sababu neno la Mungu linaniambia kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Shetani anarudi nyuma. Tatizo akishakusemesha na wewe unaitika. Hujapona eti ila bado kidogo. Eti bado eti no. Sasa kuna vitu ambavyo naomba nimalizie kama vitatu tu. Vitu vitatu. Mizimu huleta migogoro na umaskini na vifo. Mizimu huleta migogoro. Familia ni mnataka kupigana mpaka mapanga. Huleta nini? Migogoro, umaskini na vifo. Tutaipata kwenye Methali 14 na mstari wa 12. Inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kitabu cha Hosea sura ya 4 na mstari wa 6 inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kumbe iko njia. Unaweza ukasema natibu jamani, jambo hili litaisha tu baba, liko sawa, hata mimi baba nimeanza kuliona, yule mganga anasaidia saidia. Iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu. Ndio kawaida ya shetani, anakuonyesha kuwa njia ni sawa, ila mwisho wa siku njia hii kumbe sio sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Anakwambia utapona, anakwambia nenda hapa, tafute mganga fulani, tembea naye, fanya naye hivi. Unaanza kuona anakuonyesha njia kwa muda huu inaonekana ni sawa, ila mwisho wa siku itakuja kuleta migogoro. Na ndio maana ndoa nyingi kwa nini zinavunjika? Ndoa nyingi zinavunjika. Shetani anapenda ndoa nyingi zivunjike. Shetani anapenda mahusiano mengi yaharibike. Shetani anapenda mahusiano mengi yawe mabovu. Na ndio maana kama anaamua kufanya hivi, ujue lazima kwanza awe ana chaneli ambayo ipo ndani ya familia yenu, hususan mizimu. Hebu sema amen. Naomba nikwambie jambo hili la mwisho. Ndoa kuvunjika vunjika au ndoa kuvunjika. Kuna maneno hapa nimehubiri mwanzoni kwamba kuolewa na mtu ambaye hajaokoka inaweza kuleta shida, ila kuna wale ambao mmeshaolewa na ambao hawajafanya nini. Sasa yule aliye ndani sio shetani. Sasa sikiliza, kwa sababu Mungu anachukia kufanya nini? Kuachana. Utapata kwenye kitabu cha Malaki Sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 16 utakuja kuona Bwana anachukia talaka. Sasa je, ufanyaje? Ufanyaje? Kwa sababu tayari umeshaingia kwenye mtego. Tunakuja kwanza kuona kwenye uumbaji wa Mungu. Uumbaji wa Mungu ulikuwa kwa namna hii. Mungu wakati anaumba dunia yote na nchi yote ilikuwa ukiwa. Hebu sema ukiwa. Ukiwa. Kwenye ule ukiwa akaanza Mungu kutamka maneno, akawa anasema iwe nuru, na nuru ikawa. Ina maana kama alisema iwe nuru, ina maana kulikuwa kuna nini? Giza. Ina maana katikati ya giza unaweza kuifanya nuru iwepo kwa kusema maneno kwamba naamuru nuru iwepo. Ile tu kusema nuru iwepo, kazi ya Mungu yeye ni kuwasha taa mahali ambapo pana giza, na akiwasha taa, maovu yanayofanyika gizani yana kawaida ya kuonekana. Ina maana utakapowasha taa utakuja kugundua uovu mwingi uliokuwa unaendelea. Sasa unapokuja kuuona uovu, haina maana ya kwamba sasa ndo uthibitisho wa kwamba labda mimi na huyu hatuendani. No, ni uthibitisho kwamba ulipowasha taa vitu vya kiovu vikaonekana. Na Biblia inasema, nisikilize, Biblia inafanya nini? Inasema wenye haki ni majasiri kama simba, waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na nani? Na mtu. Ina maana ni jukumu lako, ukishawasha taa, mtu mwovu anakimbia mwenyewe. Amen. Yaani mwovu ukishawasha tu taa anajishakia, hey, anakimbia mwenyewe. Lakini mtu asiye mwovu huwa anabaki, anakuwa ni jasiri, anakuwa jasiri. Ina maana tunapaswa kuwa majasiri. Hebu sema amen. Sasa nataka twende tukaombe, tukashughulike na hizi roho zote kwa pamoja. Naomba tusimame juu. Rakapasutu shandala bakaba. Ikapashutututu kapantara baba. Indile baba baba shuturubu shatara baba. Nimeanza kwa kusema dalili za mizimu inayotawala familia, ndoto za kurudi kijijini, makaburini au kupewa chakula na watu wa nyumbani kwenu, kusikia sauti za mababu au kuitwa kwa jina ukiwa usingizini. Piga kabisa hapo ukiona hicho kitu kinakuhusu. Chuki isiyoelezeka juu ya kanisa au maombi. Ukisikia maombi unafyonza. Kila mtu kwenye familia akiona wokovu anaona ni kitu kigumu. Naomba useme haya maneno. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni hii ya leo. Mimi ni mwenye dhambi. Yawezekana kuna mahali popote ambapo Bwana nimetenda dhambi kwa kutokujua au kwa kujua. Ninaomba rehema zako. Ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Naomba unitakase. Na kuanzia sasa ninavaa ile mamlaka ya rohoni kwenye ulimwengu wa roho. Ninavaa ile mamlaka ya rohoni kwenye ulimwengu wa roho. Ninashindana kuanzia sasa na kila mamlaka ya giza inayosimamia familia yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kila mizimu iliyokaa kwenye familia yangu, kila mashetani waliokaa kwenye familia yangu, leo ninatuma mwali wa moto. Hebu sema, natuma mwali wa moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natuma mwali wa moto kwenye ulimwengu wa roho, ninatuma mwali wa moto kwa jina la Yesu. Enyi mizimu teketea, enyi mizimu teketea, Kwa jina la Yesu. Hebu kila mtu anza kuomba. Rakapasundushatakaparababando indakapashatakapashetetekepa ikapashotukapashatakaparababando. Ninashindana na kila aina ya mizimu kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ikapashotokaparababando kaparababando ikapashatakaparababando. Kila aina ya mizimu iliyokaa kwenye familia, kila aina ya mizimu iliyokaa kwenye familia, kila aina ya mizimu iliyokaa kwenye familia inayozoofisha uchumi wa familia, inayozoofisha mapato ya familia, inayozoofisha huduma ya familia, inayozoofisha kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rakapasondokaparamamando indakapashetetekepa ikapashandekepashototokapa. Kila mtu tumia nafasi hii kwa ajili ya kuomba. Piga kwa damu ya mwana kondoo. Ikapashandakaparababando indakapashendekeparababando kaparababando. Endelea kuomba, paza sauti yako. Shatakaparamamando indakapashandakapa. Piga kwa damu ya mwana kondoo, achia mwali wa moto kwa mamlaka jina la Yesu. Kila aina ya mashetani na pambana nao kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Kwenye familia yangu leo ninazama kwenye ulimwengu wa roho, kila baba mdogo, kila ndugu yoyote anayenihusu, ambaye anamiliki mizimu, ambaye ana control familia, ambaye anatoa kafara kwenye familia, moto wa Bwana ukupate. Na tia kiberiti, choma kiberiti, tia moto huyo. Ikapashatakaparamamando indakapashandakaparabando indakapashandakapa. Anazoofisha familia yako, tia moto. Ikapashatakaparabando. Anazoofisha mapato yako, tia moto. Ikapashatakaparabando. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Wenye haki ni majasiri kama simba. Mwanangu, vaa ujasiri, piga kwenye ulimwengu wa roho. Fyeka yakapashatatakapa ikapashetetekepa ikapashetetekepa ikapashotokapashatakapa ikapashetetekepa ikapashatatakarababando ikapashondokapashatakapa. Na achia mwali wa moto kwa mamlaka damu ya mwana kondoo. Fyekwa yamashete ya ta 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 ta, fyekwa kwa mamlaka jina Yesu, teketea kwa mamlaka damu ya mwana kondoo. Rekepashotokapa ikapashatakapa. Tumia muda huu kwa ajili ya kuomba. Fyeka kwa damu ya Yesu, fyeka kwa damu ya Yesu. Usiache, sawa sawa na maandiko yanavyosema, usimwache mwanamke mchawi aishi, anayemiliki mizimu, anayesimamia mizimu, anayekontrol mizimu, anayeharibu familia yangu, anayeharibu watoto wangu, anayeharibu watoto wangu, anayeharibu ndoa, kwa mamlaka damu ya mwana kondoo. Ikapashatakaparabamando. Mizimu huwa inaleta mafarakano, mizimu huwa inaleta mafarakano. Piga kwa damu ya mwana kondoo. Ikamando shende yanda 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 kaparamando kaparamando. Piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu, usiache. Shetekepa ikapasheto kaparamando ikapashetetetetete ikapashatatatata ikapashoto kapashatatata. Tuma moto kwa damu ya Yesu, tuma moto, usiache. Ikapashatakaba. Yule ambaye unasikia moyoni mwako, piga ikapashatakaba. Anawinda mwanao, anawinda mwanao, awe ni ndugu yoyote, tia kiberiti. Ikapashetekepa. Anazofisha watoto wako, tia kiberiti. Yanda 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 yanda. Unayesababisha mauti, unayesababisha mauti, unayesababisha mauti, unayesababisha mauti, unayesababisha mauti, unayesababisha mauti, tia moto. Yateteteke pashatakapa, tia moto. Yandakapashendeke parababando yeke pashatakaba. Unasababisha mwanangu mapato yake yadondoke, unasababisha mwanangu aishiwe, unasababisha mwanangu ahangaike, tia moto, usimwache. Hikapashatakaba, tia moto. Yanda randa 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 kabajerere yamashete kepashatakaba. Mimi ni mwenye haki, mimi ni mwenye haki, nimeamua kuamka. Mwenye haki wa Bwana anazungumza, mwenye haki wa Bwana anasema, mwenye haki wa Bwana anapaza sauti yake, mwenye haki wa Bwana anasema. Yanda randa randa randa, zile ndoto, zile ndoto zinazonitokea, nipo kijijini, nimerudi kijijini kule nilikozaliwa. Jakapayandakapashetete iyakapashendekepa yamamama iyamashotokapa iyamashete yamamama iyakapashotokapashetete iyandokapashendekeparamamamando iyandakapashenderebando iyandakapashenderebando kaparabando. Tia moto iyakapashetetekepa ikapashatakapa. Natengeneza upenyo. Hamtajirudisha wale ninaowaota kwenye ndoto, wale watu waliokufa wanaonilisha vyakula, moto kwa damu ya Yesu. Na kataa kulishwa vyakula kwenye ndoto, kataa kulishwa vyakula kwenye ndoto, kataa kulishwa.
Indakapashandakapa, piga moto kwa damu ya Yesu, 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 moto kapashetedekepa yanda randa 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 kabrea baba yedeke branda jedeke branda yada kapre baba baba shete iya mashete tete i mashete yakapashatakaba, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu. Mnaotokea ndotoni mnaniita kwa jina, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, piga na wale wanaokuita jina, wanaokuita jina wakati wa usiku, piga moto, kata vinywa vyao, piga moto, kata vinywa vyao, kata vinywa vyao, kata vinywa vyao, fyeka, kata miguu yao, kata miguu yao, kata miguu yao, pasua, kata, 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 kata. Tembea mpaka mahali ulipozaliwa kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Tembea mpaka mahali ulipozaliwa kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Tembea mpaka mahali ulipozaliwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Na achia mwali wa moto, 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 na achia mwali wa moto. Piga kwa damu ya Yesu. Hey, masheteke pashatakaba, ile mizimu inayonizuia mimi, ile mizimu ambayo ikapashatakaba, baba yangu aliishia njiani, baba yangu alioa wanawake watatu, na mimi ile roho ya vitale inanifuatilia, moto, tia moto yakapashatakaba, tia moto kwa damu ya Yesu, hata kwa mwanao haitakuwepo. Ikapashatakaba, ikapashatakaba ramamando, taja mwanao jina moja moja, tenga na ile mizimu, mchambue kwenye ulimwengu wa roho. Ikapashatakaparababando, ikapashateke parababando. Hii ni uzao mteule ambao Bwana ameukusudia kwenye majira haya. Mwanangu hataongozwa na hiyo mizimu, mwanangu hatoshikiliwa na hayo mapepo, mwanangu hataongozwa. Yakamando rebababa yanda kapashototo kapaya mama yendeke pranda kapashadana masheteteke pashatakaba, tuma mwali wa moto, fyeka yata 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 yata, fyeka yabasha ibasha ibashatata ibashetetete ibashetete imashatatatata, fyeka kwa jina la Yesu. Mzimu uliyekaa, mzimu wa mababu, mzimu unayotajwa jina, mzimu unaosikia majina, mzimu ambao unanitambua kuwa kama mimi ni mwana wao, ikapashatakaba, na umetuma ili unizuie, umetuma ili unizuie nisijenge kwa sababu haturuhusi kujenga, nisijenge kwa sababu haturuhusiwi, nisioe kwa sababu haturuhusiwi kuoa. Piga moto, tia moto, tia moto, tia moto, tia moto, tia moto. Baba alikimbia ikapashatakaparababando, alikimbia mji wake, na wewe hii mashotokaba, mizimu inaingia ndani yako, inataka uachie mji. Piga moto, hey, piga moto, hey, piga moto, hey, piga moto kwenye ulimwengu wa roho. Achia mwali wa moto, shambulia, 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 zama zaidi, zama zaidi, zama zaidi, zama zaidi, fyeka zaidi, haribu zaidi, pasua zaidi, teketeza zaidi. Rakapasotokaba indakapashandokaparababando indakaparamamando kaparababando indakapashandeke paramamando kaparababando yandakapashatara ikapashetele ikaparababando ikapashatakaba iyamando kapashanda kaparababando indakapashando kaparababando indakapashendele babando indakapashendele babando iyabakapa yamamamamama shetelele baba imashetelele babando imashetelele babando kaparababando imashetelele babando yamamamamama shetelele iyabashetelele baba iyamakapara baba imashetelele baba iyamakapara babando kapara babando iyamakapara babando iyamakapara babando shepara babando tia moto imarabando kapara babando iyamakapashetelele babando iyamakapasheteke barabando. Ndipo Bwana aliposikia sauti mashetelele babando kapara babando, wana wa Israeli wakimwambia Bwana mashetelele babando, akasikia sauti yao, akamtokea hii mashete, akamwambia Musa, nenda ukawatoe wanangu katika nchi ya utumwa, wapeleke katika nchi yao ambayo nimewaahidia. Hey, ni saa ya Bwana kupaza sauti, kuachiwa na mizimu. Ni saa ya Bwana kusema na watu wake. Ni saa ya Bwana ya watu wa Mungu kwenda. Ni saa ya Bwana ya watu wa Mungu kufanikiwa. Hey, na penya ile mizimu inayozuia utajiri, penya, fyekwa kwa damu ya Yesu. Inayozuia mali, fyekwa kwa damu ya Yesu. Kata panga na hey, nachoma upanga wa roho ikapasheteke parababando. Ewe uliyekaa Upande huo fyekwa kwa damu ya mwana kondoo, katwa kichwa chako. Imeandikwa neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Imeandikwa imakapa, neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Fyeka kwa damu ya mwana kondoo, kata vichwa vyao, kata vichwa vyao, malaika kata vichwa vyao, malaika kata vichwa vyao, malaika kata vichwa vyao, malaika kata vichwa vyao. Natembea mpaka kwenye kaburi, lile kaburi ambalo linafanyiwa ibada, linafanyia ibada, ikapashanda kaparabando, limewekwa na mti ikapasha takaba, na yale maneno yakawekwa kwa kadiri mti itakapokuwa na stawi ndipo watu watakapokuwa wanaishiwa. Hey, kata shela za mizimu yao, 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 fyeka kwa damu ya mwana kondoo, haribu kwa mamlaka jina la Yesu, fyeka kwa damu ya mwana kondoo, ikapasha taka parabando. Ile mizimu ile ikimbia kwa wepesi, inatoka kuzimu inapanda kwa wepesi, kata mabawa yao kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ili neno la Bwana ni upanga Bwana ukatoa kuwili, kata mikono yao, kata miguu yao, kata macho yao, fyeka macho yao, toboa macho yao, hayatamuona mwanangu. Ikapasha taka parabando imando kapashendeke parabando inda kapashendeke parabando, toboa, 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 toboa. Hata iwe ni mizimu ya Ngara, toboa. Iwe ni mizimu ya Bukoba, toboa. Iwe ni mizimu ya Geita, toboa, isikuone. Ikapasha takaba, hiyo mizimu iwe batili, hiyo mizimu iwe batili, isinione mimi tena, hiyo mizimu iwe batili, toboa kwa damu ya mwana kondoo. Ikapasha takaba, ile mizimu inasema tunaye mwana wetu pale, tunaye mwana wetu pale, anatuandalia tumbo lake tumeshaliandaa, litoe mganga. Anasema tumbo halitatoa mganga. Ikapasha takaba, yeteke pasha takaba, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu. Na maneno haya yatasimama vile vile, yatasimama mchana, yatasimama asubuhi, yatasimama jioni, yatasimama majira yote, yatasimama kila majira inapoitwa leo. Tia moto usiwaache, toboa. Ikapasha takaba, wakikaa kwenye vikao vyao wanataja, wanasema yupo Uloa, wanataja yuko namba 3. Hey, sio mimi, moto kwa damu ya Yesu. Ikapasha takaba, makapashe tegeba, watie moto, watie moto wasikutaje, tia moto wasikutaje, tia moto wasikuhesabu, tia moto wasikuandae, wasiandae uzao wako kutumika kwa waganga. Tia moto kwa damu ya Yesu. Amashetekeba fire ya mashete yanda ya mando fire, moto utembee, moto utembee, moto utembee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Moto utembee kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Moto warambe kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Kama una mtoto ni mmoja, ombea yule yule reke pasoto kama ombea mtoto wako wa kwanza sasa, afanyike kuwa kama lango hii ya watoto wengine kupenya kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Hii ya baka pasheteke pashata yeteke pashata kama mizimu iliyomsimamia ili wadogo zake wasipenye, anafanyika kuwa kama lango, lango lililopo ndani yake na liamuru funguka ili wengine wapenye. Funguka ili wengine waende, funguka ili wengine wapenye, funguka ili wengine waende. Na maneno haya yatasimama mchana na ukoo wa leo, na upanga kwa jina la Bwana, na upanga kwa jina la Bwana. Hakutakuwa kuna mizimu, hakutakuwa kuna mapepo, hakutakuwa kuna majoka, hakutakuwa kuna mapepo yatakayosimama tena juu yetu, yatakayosimama tena juu yetu, bali baraka ya Kristo na mema ya Kristo yatujie, yatupate juu ya familia zetu. Kila mtu ombea baraka kwenye familia yako. Watoto wangu wamebarikiwa, biashara yangu imebarikiwa, sitarudishwa nyuma. Harudishi mtu nyuma hapa, arudishi mtu nyuma hapa, adondoki mtu hapa, adondoki mtu hapa. Wote wamesimama, na wale walio pamoja nami wote wamesimama, na wote walio pamoja nami, na wote wamesimama. Ikapashendeke para babando iyanda kapara babando setedeke ba iyamando kapashendele baba iyaharababa iyabrababa shetele iyabakabrababa iyeke brando kapashendele kaba. Natamka baraka, natamka baraka juu ya familia yangu, tamka baraka juu ya familia yako, natamka baraka juu ya familia yako mwanangu, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka. Napanda mbegu ndani yako itakayomea, itakayostawi, itakayofanya watu wakujue kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Pigia Yesu makofi makubwa sana. Ongeza makofi makubwa sana juu ya Bwana Yesu. Ongeza tena makofi makubwa tena juu ya Bwana Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, haya ni maombi ambayo Bwana tumeomba, na hakuna maombi yanayopotea bure. Tumezuia mizimu. Kuna mwingine kukwama kwake, kuto kufunga ndoa au kuto kuolewa au kuoa, Kuto kufanikiwa, kuto kujenga ni kwa sababu ya mizimu. Mizimu imeendelea kupaza sauti kwenye madhabahu zao na kusema ya kwamba tuna mtoto yuko Uloa, tuna mtoto tumeandaa tumbo lake, atakachokizaa kimeandaliwa. Mkono wa huyu mtu namwekea alama na kuwekea nguvu. Usiku wa leo ukawe ni usiku wa kushindana na hiyo mamlaka. Kuna watu mko hapa mtaota leo mnapigana, wengine mtakimbizwa na ng'ombe, ila nakutamkia ndo utakuwa umeshatoroka moja kwa moja. Ninafunga kila aina ya uchawi utakaojaribu kukushambulia. Saa ya kushinda imefika, saa ya wanao kukombolewa imefika. Sasa ni rasmi, tumetangaza kwenye ulimwengu wa roho kutokumilikiwa na mizimu, na alama hii inamwekea kila mmoja hii alama ya kwamba mizimu itakayojaribu kumwona haitaweza kumfuatilia kwa namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Pigia Yesu makofi makubwa. Rakapasutu. Amen. Mungu akubariki sana. Naomba ukae kwa dakika chache. Reke pasuntu shandarababa. Reke pasatatakapa. Jendeke pasututu. Ikapashatata. Majeshi, majeshi. Naomba niseme haya mambo. Kuna ndoto utaanza kuziota. Kama umeshambulia kiukweli, hakuna mahali ambapo unaweza kushambulia. Ukiona kuna mahali unashambulia ukutani na malipizi, ujue bado hujagusa. Hebu sema amen. Ila kwa kadiri ambavyo tulikuwa tunaomba, kuna jambo tumeligusa. Kuna wengine leo utashangaa mnanyang'anyana watoto ndotoni. Mwingine anasema leta mwanangu, na wewe unatakiwa umwambie leta mwanangu hivyo hivyo. Hebu sema amen. Na utaona ushindi si wa kawaida. Na ndio maana nikwambia ibada hii sio ibada ya kawaida, ni ibada iliyobeba ushindi wa maisha ya mtu. Amen. Kwa hiyo ukirudi leo na kuomba, ukirudi leo pata nafasi hata nusu saa au lisali moja, shughulika na hiyo mizimu. Amen. Kamata mwanao wa kwanza unamchomoa kwenye hiyo mizimu. Kamata wa pili unamchomoa. Kamata wa tatu unamchomoa. Kamata wa nne unamchomoa kwenye hiyo mizimu. Na wewe mwenyewe unajichomoa. Hebu sema amen. Unajichomoa. Alafu utalala. Utakachokutana nacho ukikipata usikilazie damu, nishirikishe pamoja na mimi. Amen. Utaona mambo makubwa sana. Mungu akubariki sana. Naomba ukamate sadaka yako mkono wako kuume, twende tumtolee Mungu. Tumtolee Mungu, na baada ya hapa ibada yetu itakuwa imeishia hapa. Baba Mungu, ninaibariki hiyo sadaka aliyoishika mkononi mwake. Ni sadaka ya moyo wa kupenda ambayo Roho Mtakatifu anaitoa kwa ajili ya kukuamini wewe. Bariki mapato yake, bariki kila kitu chake, bariki mahusiano yake, na mizimu iliyosimama kumzuia haitafanya kazi kuanzia tarehe ya leo, bali afya na uzima vyote vitakuwa juu yake. Hiyo sadaka ikaongee makubwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kila aliye na pumzi aseme amen. Karibu tumtolee Mungu, lakini vile vile tukisimama moja kwa moja. Amen. Ndorobokapashututu. Indarabakapashututukapa. Indarabakapashuturubukapa. Ikapashundurubukaparabawa. Indarabakapashundurububu. Indarabakapasatarababa. Indarabakapashututu. Indarabakapashututu. Ikaparababandusutu shatarabandu. Inua mikono yako juu. Baba, nambariki mwanao anapotoka mahali hapa kuelekea nyumbani. Baraka za afya, baraka za mema, baraka za kustawi, baraka za kwenda kiwango kingine, levo nyingine zikawe juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kila aliye na pumzi aseme amen. Mungu akubariki sana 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 sana. Uende na amani ya Bwana. Tukutane Jumatano. Amen. Itakuwa ni siku nzuri ya Jumatano, tutaanza mapema, lakini itakuwa ni ibada ya maombezi pia. Amen. Barikiwa sana. Amen.